Serikali imesema haina mpango wa kuongeza idadi kwa walioshindwa kujiandikisha siku ya ajali kufuatia ongezeko la watu wanaojitokeza kupata fedha za pole kwa wafiwa na manusura wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa ya MV Nyerere, Isack Kamwelwe, amesema kamati yake imepokea malalamiko ya baadhi ya watu wanaotaka kulipwa fedha hizo na kusisitiza kuwa watakaolipwa ni wale waliojiorodhesha siku ya kwanza ya ajali pekee. Innocent Alois anatuarifu zaidi kutoka kisiwani Ukara.
Zoezi la ugawaji wa fedha kwa manusura na waliopatwa na msiba kutokana na ajali ya MV Nyerere linaendelea kwa siku ya pili sasa. Nje ya chumba cha kuchukulia fedha wamejitokeza baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa ni manusura wa ajali hiyo, lakini hawakubainishwa kwenye orodha ya watu 41 wanaotambuliwa na mamlaka.
Sijapata haki, nilinusurika felini. Nilivyotoka tu felini nilienda nyumbani moja kwa moja, maana ndugu zangu walikuwa na hofu kwa nimekufa. Na mimi nikaenda moja kwa moja nyumbani. Kesho yake Ijumaa nilirudi hospitalini, wakatuchukua document baadhi, tukaelezea chanzo cha ajali mpaka nilivyonusurika. Cha kushangaza jina langu sijaliona mpaka dakika hii.
Mimi nilipata tatizo kwenye feri ya MV Nyerere, basi nikapata tatizo la kidole hapa na mwili wote mzima, nikapanda mpaka hospitali. Kufika hospitali ikabidi wanilaze. Sasa hayo majina, jina langu sikufanikiwa kusomwa, lakini wengine ambao walikuwa wanafika pale wanapewa, wanaandikisha jina, wanapewa dawa, naenda nyumbani, ndo majina yao yakasomwa. Lakini sisi ambao tulilazwa majina yetu hayakufanikishwa kurudi.
Mwenyekiti wa kamati ya uratibu katika ajali hiyo, Mhandisi Isack Kamwelwe, anajitokeza mbele ya wanahabari kutoa tahadhari kwa watu wenye madai hayo.
Mimi nimekuwa hapa tangu tarehe 21, 22, 23, 24. Waliookolewa walikuwa 41. Kwa hiyo ndo hao tutakao walipa. Hatulipi wengine wanaoanza kujitokeza.
Aidha, akabainisha kiasi cha fedha kilicholipwa kwa wafiwa na manusura tangu utekelezaji huo uanze.
Tayari tumeshatoa shilingi milioni 266. Baada ya kutoa hizi fedha alizoelekeza Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akaunti yetu bado inalobaki kwa sasa ya milioni 230,307,848.
Misaada bado inaendelea kutolewa, ambapo leo hii Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwakilishwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Ikulu Issa Gavu imekabidhi rambirambi yao.
Kwa hiyo niombe tu nikukabidhi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, hundi, mfano wa hundi ya shilingi milioni 50 kama mchango wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika janga hili la maafa ya MV Nyerere iliyotokea hapa Ukara wilayani Ukerewe.
Kwa Watanzania ni lazima wale wote wanaoona umuhimu wa muungano leo umejidhihirisha tena kwa namna nyingine ya kipekee.
Zoezi kubwa hii leo ni kukinusuru kivuko cha MV Nyerere, kazi inayoendelea kwa siku ya tatu, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo ameeleza matumaini yake baada ya kuongezewa mitambo itakayosaidia kukiinua kivuko hicho.
Wazamiaji wako chini ya kivuko wanahangaika namna ya kuweka zile airbags, lakini vile vile kuna wenzetu ambao wametunga mkono, wameleta vifaa vyao ili viungane na vifaa vyetu ili tuharakishe hii kazi ya kukinyanyua hiki chombo.
Lakini katika zoezi hilo mapema leo hii asubuhi, mwili wa mtu mmoja umepatikana na kufanya idadi ya watu waliopatikana katika ajali hiyo kufikia miili 229. Kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News.